Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Hapa ni Double Updates na ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Unajua kuna watu wanaamini hapa tukisema nchi hii hapa inaelekea pabaya na tunahitaji viongozi ambao wanaweza wakatuokoa. Wengine sasa wanaanzaga kuona kama sisi tuna wivu fulani na baadhi ya viongozi ambao tunao. Sikilizeni bwana, nchi yetu inaelekea pabaya na kuna vitu vingine ambavyo vinafanyika vya ajabu sana ambavyo kama sio vyombo vya habari watu hata hawangekuwa wanajua. And hii ni video ambayo natamani kuona inafikia watu wengi sana ili mjue vitu vingi sana ambavyo vimejificha, ambavyo vinafanyika na ambavyo vinaonyesha wazi kwamba hatuna viongozi, na hata kama tunao hawafanyi vitu ambavyo vinatakikana. Ndugu zangu, hii ni taarifa kutoka KTN News. Hebu tuiangalie ndio tuendelee.
KTN's investigation unit has gathered evidence on how one of Africa's busiest airports has become a vulnerable highway for global narcotics cartels.
A British citizen who was caught carrying Class A and B drugs that include cocaine worth millions of shillings had walked straight through supposedly watertight checks at JKIA, escorted by security and airport officials, aiding him to fly to London without a hitch.
But at Heathrow Airport, the run ended in handcuffs as London's Metropolitan Police Specialist Crime Division arrested him.
Here now is KTN's investigative editor, Francis Ontomwa, with that special report dubbed JKIA, the Cocaine Highway.
Tuesday night, May 13th, 2025. Nothing betrayed the quiet of the night at Jomo Kenyatta International Airport. On the surface, it was all good and ordinary. Families embracing at the departure halls, trolleys humming across polished floors as vehicles snaked in and out of the terminals. It looked every bit the perfect and eventful night at East Africa's busiest gateway. But it was not. At 9:29 p.m., CCTV cameras at JKIA captures a man with dreadlocks tucked under a cowboy hat walking into the busy Terminal 1A. He's dressed in all black, pulling a suitcase with one hand while clutching a laptop in the other. A backpack hangs off his shoulders, and beside him, a bald man in a jacket, a blue jeans and a t-shirt. Together, they head straight for check-in. This is Da Mata dos Santos, 28 years old, British passport, Brazilian roots, destined for London, aboard British Airways flight BA 064. Inside the terminal, every step looks ordinary, until it doesn't. His handler lingers, making calls, whispering to a uniformed officer, then whispers something back to him, and the line keeps moving, all the while his handler constantly on a phone call. He submits his passport for scrutiny, and the moment this is done, notice the handler moving backwards. His work seems done here. Minutes later, enters this man in blue shirt carrying a unit load device, or simply ULD. A ULD is a container used at the airport to bundle dozens of suitcases and cargo into a single movable unit for loading into an aircraft. But investigators say it is also the perfect Trojan horse. With corrupt hands in play, illegal cargo can blend among dozens of bags and go unnoticed. This is what appears to be the plot here. 9:52 p.m. enters this man in a reflector jacket, also constantly on the phone as if trying to locate someone, weaving through passengers, walking from one end to another. Finally, he connects with his target, and immediately, Dos Santos takes cue and follows him. All the while, Dos Santos clutching his belongings close to his chest. Once they get to this security checking section, the official in reflector jacket takes charge, appearing to shove aside his juniors and pushes them to the tail end of the process. All the while, he is constantly on the phone. And when the turn of Dos Santos comes, notice what happens. When every other bag is scrutinized, this briefcase carrying the drugs is conveniently nudged away. The rogue official does not want any of his juniors to check any of Dos Santos' belongings. And just like that, a suspected international drug peddler has just beat JKIA's elaborate security installations and off to the departure lounge. Every day, JKIA handles tens of thousands of passengers and huge amounts of cargo, connecting East Africa to Europe, Asia, and the Middle East. It is the only airport in the region with direct flights to major world cities like London, Amsterdam, Dubai, Mumbai, and even Guangzhou. This makes it an attractive target for cartels looking for quick, discreet routes into big markets.
The biggest risk to any institution, organization, or company, or private sector, or individual is the non-performance of security staff. We are seeing here a glaring, glaring incident where security staffs have chosen to be on the other side, negligently performing their duties. Of course, knowing very well why they're negligently performing their duty.
Come up with technology, but there's always a human hand behind everything that is done. We have CCTVs, we have the scanners. These scanners, the people that do the scanning are human beings. You saw the person that was escorting this person to the departure lounge. He knew that if this passes through the scanner and a person that is not friendly to the cartel is behind the screen, then automatically the package will be identified. So he made sure that he is the person that will check that package.
11:10 p.m. and the British Airways flight is airborne. 6 hours later at Heathrow, the run ends. Waiting Metropolitan Police Specialist Crime Division moves in. Dos Santos, carrying a suitcase full of cocaine worth millions, is arrested on the spot. Met Police in London, in a letter addressed to KTN, has confirmed the arrest of Dos Santos. He appeared at Isleworth Crown Court on the 16th of June, where he was remanded into custody ahead of a trial on the 3rd of December this year. KTN also contacted the Kenya Airports Authority for comment, and the response was that the case was under active investigation. KAA said that the authority remained fully committed to cooperating with relevant security and investigative agencies.
Haya, unajua wakati nimemaliza kuiona hii taarifa, nimejiuliza maswali mengi sana. Sasa swali la kwanza ambalo nimejiuliza ni hivi, ni mangapi yanapita pale airport na hatujui, au bahati nzuri naenda sehemu hizo zingine na zinapita vizuri. Lakini swali la pili nimejiuliza pia ni hawa majamaa, Kenya alijua vizuri atapita, but again kuna nchi zingine huleti mchezo ndugu yangu. Sasa huko Heathrow jamani, huko alijuaje? Huko alijuaje kama atapita vizuri? Watu wana sometimes nashangaa, but again imewaletea picha ya namna nchi yetu ilivyo na namna airport yetu ilivyo. Nilikuwa najaribu kuangalia comments and other people are like double J, Adani ilitakiwa kurahisisha mambo. Mwingine ikawa anasema affordable airport.
Wengine wanasema jamani, what do you expect wakati tuko na drug lords kwa cabinet, mna expect kitu gani? Anyways, hebu tupate kwanza taarifa ndo tuendelee. Nina mengi sana ya kukufahamisha kuhusu hii airport ambayo tayari nishakuonyesha kitu ambacho kinaendelea pale. Kwa hiyo pata kwanza hii taarifa wewe mwana team Double Updates, alafu ndo tuendelee.
Team Double Updates. My name is Catherine Washiali, head teacher, Koyonzo Special School for the Visually Impaired. I want to take this time to sincerely appreciate the work that Team Double Updates is doing to support people living in difficult circumstances, especially the learners with disabilities. I have really seen what they do, and that's why I'm here today, at least to put some requests across. Here, I'm the head teacher of Koyonzo Special, and Koyonzo Special School is a young school, and it has so many challenges. Like, we don't have enough facilities, we have inadequate classrooms, our learners don't get food. The Ministry of Education gives us some support, capitation, but because it is not enough, that's why sometimes we usually ask for support from our potential donors. And I really want to appreciate the work that Team Double Updates is doing. Like, we don't have even a kitchen, like our learners here. Like here I'm having my four learners. I'm having Beverly Musondi. Beverly Musondi is a multiple handicapped child. She's blind. She's also physical impaired. She's also autistic, and she's living positively. So every day we administer RVs so that she gets on living with life. I also have Mombo here. Ravin Mombo is a total orphan boy. He's supported by a grandfather who is very old. The grandmother passed on. And these children, even the time of going home, they are never taken by their guardian. So sometimes we remain with them here at school. We get that maybe during holidays when these learners are taken, we take them back, because if we don't take them from home, they are not brought. The parents, the guardians do not have even money to bring them back to school. Like we have even just brought Mombo from home. We also have, Mombo is blind, Mombo is autistic, and Mombo is living, doesn't get food even at home. So I also have Samuel. Samuel here is autistic, he's blind, and they don't have speech. So I also have, I think you can say your name. What is your name? What is your name?
My name is Dan Bahati.
Dan Bahati. Dan Bahati is a total orphan boy. He's blind. He's also mentally retarded, so he's also under multiple class. So I really want to request that the team, Team Double Update, if they can come in for our aid, because we are having many challenges. Even the workers are not enough, because like these children, they need a one-to-one support. So we even don't have enough food. And you know, when they are not satisfied, they cry. Like you are seeing, you know, she only took 2 cups of tea. I know she needs more. She needs more, that's why she's hitting herself. So we will really appreciate if we can get support from the team of Double Updates.
I thank you very much. Thank you very much. Have a blessed day. Thank you.
Alright, na niseme asante kwa kila mtu ambaye tunaendelea kusafiri naye kwenye safari hii hapa ya kusimama na watoto hawa walemavu na watoto yatima. Kiukweli sio rahisi, mwisho wa siku inakuhitaji uvumilivu, inakuhitaji kujitolea. I understand kwamba mambo sio rahisi huku nje and mtu anapopata nafasi ya kusaidia jamani, si tu kwamba yeye yuko vizuri, ni labda yeye kwa upande wake ameona jamani, okay sana na shida, lakini wacha tusaidie pia kwingine huku ndo tuone inakwendaje. Kwa mgeni ambaye anashangaa vipi Double Updates, naona kama sielewi vitu hapa. So hapa Double Updates huwa nina familia, Double Updates family, ambayo each and every month huwa tunakuja pamoja, tunashirikiana, tunashikana mikono, tunachanga, tunatoa kidogo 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 ambayo tumefanikiwa kupata, tunaenda moja kwa moja mtaani. Mtaani tuna support watoto wa mayatima, watoto walemavu, and hizi shule huwa zinatupigia sana simu. So huwa tunaenda, kwa mfano kama this time round tulikuwa Koyonzo Special School and wanahitaji usaidizi and that's the reason why we are doing this. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye atakuwa ameguswa, hakuna anayelazimishwa by the way. Mtu yeyote tu ambaye anajisikia or ameguswa ndo anaweza kafanya jambo. Sio lazima pesa. Kama kuna mtu ana mahindi, nguo, kiatu, hizi socks, nini, sabuni ya kuoga, sukari, chai, lazima wafanye nini? Wakunywe, si ndio? Ya, na hivyo vitu vidogo vidogo bwana, wewe nipige simu tu nitakuja kuchukua. Kwa wale ambao hawawezi wakapata vitu labda 50, 100, challenge hii ambayo tunafanya jamani, au unaweza ukaamua kusimamia hata Pampers, sababu hao ni watoto walemavu. Mtu anaweza kaa na umri wa miaka kama 10 na bado anatumia Pampers. It's possible, you understand, kwa sababu ni wale walemavu. So chochote ambacho unaweza ukafanikiwa kusimamia, you just do it and everything is gonna be all right. Lakini pia nina matangazo hapa kwa ndugu zangu wa Washington DC kule Marekani. Nina matangazo yenu jamani, hebu muiangalie ndo tuendelee, au hata Wakenya ambao wanapanga kusafiri kule Washington DC, muione hii hapa alafu ndo tumalizie. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240 549 5704, 240 549 5704. Na pia ni kurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni. Alright, kwa hiyo ukifika Washington DC na usibebe cocaine kwa bag eh? Ukifika Marekani huko usije ukashikwa jamani. Aya, but najua watu wangu sio watu wa namna hiyo, but ukifika huko, hiyo ilikuwa ni by the way tu. Ukifika Washington DC awambie mimi natafuta Serengeti Restaurant and Lounge. Huko kuna mambo mazuri sana jamani, mboga tamu, nyama kama kawaida, samaki nzuri, ugali ile ya nyumbani kama unataka hiyo ipo, mziki wa nyumbani pia. Sasa ni mazingira tu ya nyumbani ndo najaribu kukuletea mtazamaji wangu. Kwa hiyo ukifika pale sema Double G amekutuma and feedback utanipa mwenyewe. Wapishi wako pale na wanajua wanachokifanya. Hata na mimi naenda huko hivi karibuni. Kwa hiyo usikuwe na wasiwasi wewe ambaye unapanga kusafiri Washington, useme jamani mimi nitamiss nyumbani. Hautamiss vile nyumbani.
Kwa sababu huko utakutana na watu wa nyumbani, utakutana na vyakula vya nyumbani, nini, mziki, and mimi naamini maisha yataenda vizuri sana mtazamaji wangu, sio? So airport yetu si mmeona jinsi ilivyo, eh? Na si nilikuuliza sasa ni mangapi yanapitaga hapo? Si ni hata nyie wenyewe mnaona ni vitu vingi sana. But again, mpaka kitu kile kinapita, unaona walinzi wanavyopitisha bagi yake, hakuna check na nini na vitu kama hivyo. Unadhani inaweza ikafanyika hivyo bila mtu mkubwa fulani kusema let's do it? So unaona ni process, mmoja anamwambia mwingine, hivyo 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 mpaka mkubwa wa security anajua. Yeah, so hivi ni vitu ambavyo ni wanasiasa tu wanaweza wakajihusisha, sio mtu mwingine. That one I'm telling you for free. Watakwambia wanafanya uchunguzi, but trust me, hakuna mtu mwingine kama sio wanasiasa hawa ambao mnawaona hapa ndio wanazifanya hizo kazi na wana connection kwenye hizo area na wanajua ni namna gani vitu vinapita na vinapita vingi, hata sio hiyo hiyo tu ni ambayo imepatikana, ndugu yangu. Let me give you some risks when illegal items are allowed to fly in or out of our airport. Number one ni national and international security threats. Hii ni kubwa zaidi, national and international security threats. Sometimes unakuta mtu tu yuko hapa anaenda kufanya maajabu yake huko London, and anatoka tu hapa amejibeba tu hivyo na hakuna mtu ambaye anapita anaenda huko anafanya mauaji. Mwisho wa siku shida inaanzia huko. Nyie mbona mlimkubalia, mlimtuma, issue inalipuka, imeleta shida, wengine sasa hawaruhusiwi kuenda, si na nini na nini. Unaona vitu kama hivyo. Suala la security. Haya, mimi hata nashangaga tu watu wanatembea vipi, labda mtu hata atalipua ndege. Yaani ndege tena sio safe ndugu yangu. Si ndio kitu ambacho mimi kinanishangaza hapa. Economic risk, hiyo ni number 2. Why? Imagine, okay, loss of international trade privileges, kwa sababu Kenya risks sanctions of law or loss of trade deals. Kwa sababu if it's seen as a trafficking hub, umeelewa? Yaani kuna watu wataichukulia kama huko hapana. Wale hatufanyi nao biashara. Umenipata, eh? Hata my investors, hata confidence ya investor yenyewe inashuka. Kwa sababu kama corruption inaweza ikawa inafanya kitu kama hiki hapa. Kwa sababu najua mtu amelipia hiyo. Niambie, akiangalia anaona hivi vitu ambavyo vinafanyika, investor ambaye anakuja kuinvest huku anaichukuliaje sasa? Let's talk about tourism. Unaweza kuwa unatembea na wezi hapo na hujui. Uko nao kwenye ndege hujui. Uko hapo hapo umeshuka nao wewe hujui hata wanakuja kukuibia. Na wanakuibia tu kwa sababu jamaa hata hajaangaliwa, hata haijulikani ni kina nani. Yeye anapita tu. Haya, number 3, environmental and biodiversity laws. You know, things like wildlife trafficking zinafanyika sana na kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinasafirishwa. Nyinyi wenyewe mnajua hizi stories za ivory, sijui rhino horn, sijui vitu vingi tu ambavyo vinafanywa hapa. Yeah, so mambo yanakuwa mengi. Haya, kuna reputational damage. Hapo ndo nakutaka kuna international blacklisting. Yani Kenya sasa imetolewa, yani kama zile nchi ambazo zinafanyiwa, yani inatolewa tu kwa sababu sasa kuna haja gani yani wale watu hata kuwahusisha kwenye mabiashara kuna haja gani? Hata public health risks. Yeah, unakuta mtu anapita tu, disease transmission ndo hizo, watu wameshapata, mtu hata check hakuna, kwa sababu labda hata kuna kitu kingine anaenda kufanya huko. We, hapa mambo ni mengi sana mtazamaji wangu. Hata ukiwaambia sasa wafanye nini watafanya, ukiwaambia watafanya. At the end of the day kuna wakubwa wakisema wacha apite, inapita. Sometimes hata huwezi kuiadvise serikali hii hapa, inakuwa ngumu because they won't do anything. Na nitaanzaje sasa hata kuadvise, I mean kuambia kitu cha kufanya watu? Hamna. Anyway, maoni yako ni gani? Uniachie hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini the most important thing, make sure you subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.